Hivyo sisi Waislamu kwa upande wetu wala hatunaga matatizo. Matatizo yako katika upande wa Biblia, na Biblia wala naweza sema pia hainaga matatizo. Wasomi wa Biblia naweza sema pia ndio wenye matatizo makubwa, kwa sababu understanding yao iko very poor and very low, iko chini sana. Na lau kama ingekuwa iko chini, basi ingekuwa msiba mkubwa. Yesu mwenyewe baada ya kuwa mtu mzima aliwahi kuulizwa swali, akaulizwa, kwani wewe nani? Hebu tuambie Bwana Yesu, tuambie hivi wewe nani? Naomba msomaji nisomee katika 12:28 kitabu cha Marko.
12:28 kitabu ni cha Mark.
Ndiyo baba.
Inasema
Sikiza ile kule. Ndiyo baba, endelea.
12:28 Marko.
Ndiyo.
Na mmojawapo wa waandishi akafika,
Na mmojawapo waandishi akafika, endelea.
akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vema.
Endelea baba. Kulikuwa kuna mwandishi amekuja mpaka kwa Yesu, akawasikiliza vizuri, akatambua ya kuwa kweli amewajibu vyema. Malizia baba.
Akamuuliza, katika amri zote
Akamuulizaje? Katika amri zote.
ni ipi iliyo ya kwanza?
Yesu anaulizwa swali na huyu mwandishi, ni ipi iliyo ya kwanza? Malizia baba.
Yesu akamjibu,
Yesu akamjibu akasemaje?
ya kwanza ndiyo hii,
Ya kwanza ndiyo hii, yani nyinyi Mayahudi sikieni, Bwana Mungu wetu.
sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Not that. Bwana Mungu wetu, hajasema Bwana Mungu wenu. Lau kama angesema Bwana Mungu wenu, ingeeleweka wazi kwamba Bwana Yesu hapa tayari keshajitoa. Lakini anasema Bwana Mungu wetu, ina maana wana wa Israeli pamoja na Yesu, anasema Bwana Mungu wetu ni Bwana Mungu mmoja. Sasa kumbe Yesu ana Mungu, unamtangaza kuwa Yesu Mungu Bwana. Huu si msiba tena huu? Waislamu, msiba si msiba huu? Msiba mkubwa huu. Yesu anasema Bwana Mungu wetu ni Bwana Mungu mmoja. Sasa vitu viko wazi, sijui ama Bwana wamezibwa macho, mimi sielewelewi vile.